Lakini shuhuda ni nyingi sana. Lakini vizuri tukapata ile shuhuda ya yule binti yangu anayesema alikuwa anakula damu. Inawezekana na wewe mwenyewe unakula damu ndotoni. Huyo ilikuwa ni live. Binti yangu njoo. Njoo hapa. Ungeachana naye. Sijui kama ungeweza wewe. Nawe vizuri tu ukasema, si ndio? Ili yule pale anayekatiwa kucha usiku wa manane ajue kumbe hizo kucha anazozitoa ni kitu kidogo. Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, yaani mimi nilikuwa zaidi ya wote.
Zaidi ya wote.
Isipokuwa tu aliyekuwa anamwaga chakula ni kubwa zaidi.
Ni kubwa zaidi. Ehe.
Yaani mimi mume wangu, yaani alikuwa katoto kangu.
Kalikuwa katoto kako.
Yaani nashika naweka hapa hivi.
Unafanyaje? Sasa uzuri mume wako yupo pale na kuangalia. Anasema alikuwa katoto. Wewe unasemaje? Ni uongo? Ni kweli? Una moyo uko vizuri. Huo moyo ni mkubwa, huo moyo ni moyo mkuu. Ehe, uko unatupa.
Baba, yani mimi nilikuwa naweza cha kwanza kusafiri bila kulipa nauli.
Ehe.
Na tiketi nakata vizuri kwenye basi, sitoi, na wanapita wanaomba.
Hautoi nauli.
Wanaomba nauli na mimi naona wananifikia ila hawaniombi.
Wanafika kwako wakotaki nauli, ila tiketi unakupa.
Ila tiketi wamenipa, ila hela sitoi.
Oho.
Nasafiri kutoka nyumbani kwetu Tarime hadi Shinyanga bila kutoa hela.
Oho.
Natoka Shinyanga hadi Mwanza bure. Kutoka labda tuseme hapo napoishi hapo Buongo hadi huku mjini bure kwenye ice, nafika nafanya zangu narudi bure bila kutoa hela.
Bure. Hawadai nauli.
Hawadai. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni nzuri kwa upande wangu mimi.
Ilikuwa kama nzuri. Ehe. Mtakuwa mnajua, utajua roho zinavyofanya. Ona malipo yake ilichokuwa inafanya. Hapo alikuwa na safiri bure, hatoi chochote. Angalia hicho mbele yake, ehe.
Lakini sasa sio kwamba mimi nilikuja humu kwa kutaka. Yaani ilishindikana kabisa. Cha kwanza kilichofanya kikubwa ni mpaka nikaamua kuja hapa, sio kwamba niliamua, nilikuja na mgambo. Yaani kule kuwasha moto kuanzia asubuhi, hebu fikiria, asubuhi saa 1 anza kuwasha moto hadi jioni. Moto hauwaki, njaa unayo, gesi huna, kiberiti kipo, mawashio, ila kuwasha moto hamna.
Hauwaki.
Ukiwaka ukiingia ndani, ukirudi majivu umeshazimika zamani. Yaani unawasha, ukiingia ndani, ukirudi umeshazimika. Aya, mume wangu yupo anataka kula, washa moto inashindikana, ila yeye akiwasha tu njiti moja moto tayari. Ila mimi sasa
Hauwaki. Toka asubuhi unawasha uwaki.
mimi hamna. Na yeye ni shahidi baba.
Na yeye shahidi anasikia hapa. Akiwasha
Yeye akiwasha tu ni haraka, ila mimi hamna.
hakuna kuwaka moto.
Hamna kwa.
Hai.
Sasa siku moja sijui ndo vilichanganya zaidi. Tukaenda kwa kwenye kanisa nyingine iko huko juu. Yaani yule baba alikuwa anaomba, ni mchungaji anaomba hadi
Sasa huko wewe usiseme sana kwa wachungaji. Tunataka tukio lako tu. Tunataka la kwako. Yeye kuomba huko achana naye. Huyo aliomba huko huko huko. Wewe hapa sema tukio, ulikuja hapa ulikuwa na hicho cha kwanza, ulisafiri bila kulipa nauli.
nilisafiri bila
Lakini wakoka moto hauwaki.
hauwaki. Na mume wangu alikuwa anapata kazi kwa kweli. Yaani alikuwa anapata kazi.
Alipata kazi.
Kuna siku nyingine nilikuwa namuhurumia, siku nyingine simuhurumii. Sasa kilichofanya mpaka nikaja hapa ni hizo sababu.
Hizo sababu.
Hizo sababu za kutokuwasha moto unawaka na mateso mengine ndani, yeye mwenyewe anayajua.
Sasa nataka wewe yaseme, yeye anajua alivumilia. Sasa ukitaka aseme yeye atayakumbuka, atalia sana. Sasa nataka wewe useme ili unaposema yule anayekutazama pale ajue kwamba kumbe kuna mambo ambayo yanaweza katendeka ulimwengu wa roho yakawa ni mateso bila kujua ni mateso.
Baba, mimi nilikuwa nakungunta bala.
Ulikuwa unapiga?
Piga kabisa.
Unampiga nani?
Mume wangu huyo huyo.
Ui.
Yaani napiga na natoa hadi nje, sio hata kwa nguvu, yaani mkono wangu mmoja tu unamtosha. Ni mrefu vile, mimi mkono wangu mmoja mimi mfupi unatoa nje.
Aise. Yaani anasema hivyo hivyo alivyo, akishika tu mume wake yule. Jamani, hivi vizuri tu akaja mume wake alivyo tu. Hebu njoo alivyokuwa anamshika. Huyu jamani, vitu vingine tusije tukawa nasema hapa.
Akasema hamna, mume wake alikuwepo. Huyu ngoja, mume wake ni huyu. Alikuwa na huyu alikuwa anamshika kwa mkono mmoja. Ni huyu.
Ni huyu.
Ulikuwa unamshika kwa mkono mmoja.
Yaani nilikuwa namshika tu hivi.
Eh?
Nikimpeleka hivi.
Eh.
Ameenda huko.
Unamtupa nje.
Namtupa nje.
Hai.
Sasa kwa sababu hiyo, yani hayo mateso yalifika mwisho, ndo tukachukua uamuzi kuja hapa. Kuanzia tufike hapa. Mambo mseleleko sana.
Mambo mserereko.
Tunapata hela baba.
Mnapata na hela.
Sisi maisha yetu tumeanzia hapa. Lakini mpaka sasa hautaamini.
Ehe.
Nashukuru tu.
Endelea kumshukuru Mungu. Ehe. Sasa tunaenda kwenye damu. Damu hii ilikuwaje?
Nilikuwa namwambia tu huyu hapa ananiletea wembe, nachanja mwenyewe.
Ehe. Unajichanja mwenyewe. Alafu unakunywa damu yako.
Alafu nakunywa.
Sio ni mara moja tu.
Hapana, sio mara moja.
Ilikuwa ni maisha yako. Na mume wako anaona.
Anaona kwa sababu
Unaomba na wembe kwake.
kuna muda mwingine nilikuwa namtuma hadi wembe yeye mwenyewe.
Naye analeta. So ulikuwa unaleta. Ulikuwa unajisikiaje mke wako anakunywa damu? Ila sasa namwambia basi namtia moyo au? Kwa sababu nataka yeye. Na unaona nakata kabisa ngozi.
Kipindi kile mimi nilikuwa sikuwa rohoni.
Ulikuwa hujui mambo ya kiroho?
Nilikuwa sijui, nilikuwa mwilini. Ila sasa ilinisumbua. Ilinisumbua kwa muda mrefu sana. Baadaye nilifanya uamuzi wa kuanza kuzunguka kutafuta dhehebu. Huenda Mungu akafanya jambo. Baada ya kufanya jambo sikufanikisha. Ila nakumbuka ilikuwa siku kama Jumamosi. Katika pita pita na jamaa wangu mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Ule Daudi ndiye alinileta hapa. Akaniambia, twende kwa kuna kanisa moja inaitwa kwa Mchungaji Baraka.
Usitaje majina ya wachungaji. Ehe.
Huko hatukufika. Tulipofika hapo kwenye kanisa la Roma, tukapiga kona kuja huku. Ile kuja huku tulipotea njia. Tulipopotea njia bado tukaendelea kutafuta. Ilifika mida kama ya saa 2 usiku. Tukakuta Lichi, ndio simfahamu jina. Tukakuta vijana wawili mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Ehe.
Ilikuwa siku ya Jumamosi. Vijana wawili wako hapo wanapiga plasta choo. Nakumbuka alikuwa ni Ruge na Blaza Lichi. Tukasalimiana, akaniambia, kwa leo huwezi uka.
Ukiwa na matatizo yote hayo ya mke wako, ya kukoka moto, ya kula damu.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Aha.
Wakanambia sasa baba hayupo. Na Isa atakuwa na kikao. Kama unaweza njoo kesho asubuhi. Awali ya yote tayari tulikuwa tushaenda kwenye kanisa lingine, akatuambia kwamba njoeni kesho. Sema hapana. Turudi kule kule. Asubuhi saa 12 nikawa kwanza kuamka. Yule mama aliyetupeleka kwenye ile kanisa la kule mwanzoni, tukamtoroka, tukakimbia kuja huku. Tulikuwa wa kwanza kufika hapa kanisa. Namshukuru Mungu toka siku hiyo. Baadaye kanyaga tu hapa, tukafunguliwa wote.
Ulipokanyaga tu na moto kaenda kuwaka nyumbani, akakoka mwenyewe.
Nilipo kanyaga, yeah, akakoka mwenyewe.
Kwa hiyo ulipokanyaga moto kawaka. Hadi leo unakoka moto na waka.
Yaani leo unawaka, kila kitu kinaenda.
Na kwenye damu
Sasa hivi hata hapana, iliisha. Yaani kwanza nilipokanyaga hapa kila kitu kiliyeyuka, kila kitu
hamna tena. Kila kitu kayeyuka kibaya. Ukaacha kunyonya kula damu.
nikaacha.
Sasa ngoja niwaambieni, angalieni watu wa gizani wanachokifanya. Wewe unaweza ukasema, si wewe unasema damu ya Yesu, Yesu alimaliza. Wenzako damu ya Yesu inalipa bado, inalipa nauli ya basi. Kwenye daladala ililipa nauli. Damu yake, alikuwa anatoa damu yake, yule anayemlipia nauli ndiye anayekunywa damu. Halipi nauli kwenye mikono ya kawaida, anailipa damu kwa anayemtolea nauli. Si umeelewa? Anasema amesafiri bila kulipa nauli. Anaenda kokote anakotaka kwenda na tiketi anapewa, na anaenda kokote na anafika narudi. Sasa malipo yake yeye hakuwa analipa hivi pesa, alilipa damu ya mwili wake bila yeye kujua. Anapokata vile, ule ujasiri unaokuja sio yeye, ile roho inayomlipia nauli.
Kuna roho ilikuwa inalipa nauli kwenye mabasi, inategemea malipo ya damu. Ndio maana akitoka safari akirudi anaomba uwembe kwa mume wake, anajikata, anakunywa damu. Akisafiri kwenye daladala akirudi anajikata na kunywa damu. Aliyekunywa damu sio yeye, aliyekunywa damu ni roho aliyekuwa analipa nauli, anayezuia watu wa mwili wasione, wasimuone kwenye kulipa nauli. Anajikuta anasafiri, wao wanalipa, yeye analipa nyumbani. Akifika nyumbani anailipa damu yake. Nyie mnasema damu ya Yesu imelipa, imelipa madeni, imelipa kila kitu. Mwenzenu angalia, alikuwa analipa damu ya mwili wake, anasafiri bure. Je, wewe damu ya Yesu inakusafirisha bure? Sema. Kwa nini? Eh? Kwa nini? Huko moyoni, huko moyoni kuna kitu kingine kina control maisha yako. Hicho kitu ndio kinakufanya wewe ulipe nauli na nauli ukashindwa kupata, ukashindwa kula, kinakaa ndani yako. Hicho ndicho kilichozuia wewe usijue kwamba damu ya Yesu ilikukomboa pale msalabani. Hicho kikiondoka hicho, na wewe utaishi maisha mazuri, utaenda kokote. Huyu kilipoondoka hicho, moto kawaka, akaacha kujikata na uwembe. Leo yuko hapa anafurahia maisha, anakuambia anakula anachotaka kwa sasa. Kwa hiyo sasa hizi unakula unachokitaka.
Sasa hivi baba sio kama zamani, namshukuru Mungu sehemu kubwa sana.
Sehemu kubwa sana.
Sana.
Unaona raha kuwa na huyu sasa.
Sana baba.
Hongera sana. Safi kabisa. Hongera na wewe. Wanaume tuna moyo bwana. Pata wanaume kama hawa ni wachache sana. Anachukua wembe anampa mke ajikate ajinywe damu. Awe wachache sana. Hongera sana. Mpaka kufika hapa kwa kweli sasa nikupe hongera na tuzo la ulimwengu wa roho, pokea katika jina la Yesu. Na upokee neema hii. Hii neema ifanye kazi kwako, na usiwe mlaniwa na usiteseke, mpate la wewe na mke wako. Pokea. Angalia huko. Na wewe shuhuda hii nakupa neema hii iongezeke kwako. Hii shuhuda utakuwa na shuhuda zaidi ya hii. Pokea neema hii na mkaishi zaidi ya vile mnavyoona. Kile mlichokiona mkamshukuru Mungu kwamba ndiye aliyetenda, leo mkazidishiwe. Pokea. Piga Yesu makofi.